Halijapata kuona jicho langu, mwema kama wewe hajapatapo mwanamke. Kwa hivyo hii ndio nguzo ya kwanza katika nguzo za Uislamu. Lakini nguzo ya pili, iqamu sala, kusimamisha swala tano, ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu ambao tunatakiwa sisi tujifakhiri kupitia Uislamu. Ni mfumo wa maisha unaokidhi mahitaji ya mwanadamu hapa duniani ili kumjengea uwezo aweze kurithi pepo huko akhera. Ni Uislamu pekee. Sasa kusimamisha swala tano maana yake ni kudumu juu ya utekelezaji wa hizi swala tano, na zenyewe zina faida kubwa sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuthibitishia ulimwengu kwa yeyote atakayedumu na utekelezaji wa swala tano, mtu huyo pepo ni yake, mtu huyo hatahusika na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hafadha ala salawati alkhamsi ala wudu'iha wa mawaqitiha wa ruku'iha wa sujudiha wa ya'tarifu annaha haqqun lillahi subhanahu wa ta'ala kana jasaduhu haraman 'ala an-nar. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Yeyote atakayedumu na swala tano akazihifadhi vile ipasavyo na kuziswali kwenyewe akaziswali kwa udhu uliotimia, yaani udhu wako unaochukua huo umetimia, sio unachukua udhu sekunde 30 umemaliza kutia udhu. Unatia udhu kwa namna unayoijua wewe, lakini hebu tia udhu kama alivyoelekeza Mtume Muhammad, ili ukiingia katika swala usiwe na mashaka. Kama unajisikia hali fulani katika mwili wako, ni bora ukaenda msalani kule ukapunguza cha kupunguza, kisha ukarudi ukaanza kuchukua, ukatekeleza ule udhu wako kama inavyotakiwa, huna papara, ukatawadha kama alivyoelekeza Mtume Muhammad. Halafu baada ya hapo ukatekeleza rukuu zake na zile swala zenyewe, ukatekeleza rukuu zake, ukatekeleza sijida zake, unasujudu vizuri, unarukuu vizuri, na katika muundo na utaratibu ulioelekezwa na Mtume Muhammad. Kama hilo halitoshi, ukatekeleza hizo swala katika mifumo ya wakati wake. Adhuhuri ukaiswali katika wakati wa dhuhuri, al-asri ukaiswali katika wakati wa al-asri, kila swala ukaiswali ndani ya wakati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayezitekeleza swala tano kwa muundo huo, kisha akajua kwamba hii swala ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unajua kabisa mimi naswali sio kwa sababu namuona fulani anaswali, sio naswali ili waone kwamba na mimi nimo miongoni mwao, bali unaswali unaamini kwamba hii ni amri na jukumu nililopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukalifanya kwa sura hiyo. Mtume anasema kana jasaduhu haraman ala nar, mtu huyo mwili wake ni haramu kuingia motoni. Haya maneno anasema na Mtume Muhammad, na Mtume wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hatamki kwa matamanio yake, bali ni wahi aliyofunuliwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan utekelezaji wa swala tano katika mifumo na msingi kama huu utampelekea mtu kwa huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumnusuru na moto wa Jahannam, na Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao. Lakini hii swala tano kutokana na utukufu wake, mwezi uliopita wa Rajab ndiyo imefaradhishwa. Tunakumbuka mwezi wa Rajab Mtume ndio alipelekwa mbinguni. Katika maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Linuriyahu, ili Mtume akaonyesha, na kweli ikafikia mahala Mwenyezi Mungu kathibitisha, laqad raa min ayati rabbihil kubra. Ndani ya mwezi wa Rajab Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofikisha uwingu wa kwanza, pakabisha hodi na Jibrilu, akafunguliwa uwingu wa pili, wa tatu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika katika Katika uwingu wa sita, lakini uwingu wa saba akafika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakutana na aliyokutana nayo, lakini ikafikia mahala mtume akaenda mbele zaidi, kikaja kitu kama lifti ikambeba ikampeleka sehemu ambayo Jibrilu huko hakufika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wadustu bisata min nuri, nikakanyaga busati la nuru katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Busati linatoa nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema, attahiyatu mubarakatu as-salawatu tayyibatu lillah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu akamaliza kwa kusema, wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah. Maongezi yakaenda na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu, manake ndio kaipata chansi, akamwambia ya Rabbi ittakhadhta Ibrahima khalila, Mungu umemfanya Ibrahimu kuwa mwandani wako, lakini umemzungumzisha Musa taklima. Musa alikuwa anasikia maneno yako mpaka ikafikia mahala Musa akatamani kumuona, Rabbi arini anzuru ilaika, qala lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Musa umezungumza naye live, nani umempa hivi? Isa umempa hivi, nani? Mtume anadeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia qad ittakhadhtuka habiba, na wewe sasa nimekufanya kuwa habibi wangu. Ya habibi ni zaidi ya khalil, yaani hakuna tena neno jingine zaidi ya habibi. Hili ndilo kafanywa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa akapelekwa alipopelekwa, akaonyeshwa alivyoonyeshwa. Lengo na maksudio la safari ile ilikuwa ni taslia, ni maliwazo kwa Mtume Muhammad. Sasa mbali na yote hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkabidhi mzigo wa swala 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema furdhati sala, imefaradhishwa swala alayya wa ala ummati, kwangu mimi na kwa umma wangu swala 50. Fama ziltu uraji'u, sikuacha kuwa nikimrejea Mungu, wa as'aluhu takhfifa, na nikimuomba azipunguze kutoka kwenye 50 hatta jaalaha 5, mpaka Allah akazifanya kuwa ni swala tano. Fahiya khamsun fil amal wa khamsuna fil ajr, ni tano katika utekelezaji, lakini malipo yako pale pale katika swala 50. Kwa hivyo unavyoswali swala tano, maana yake umetekeleza vipindi vyote 50 alizofaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya yote yamekuja kwa baraka ya Mtume Muhammad. Iqami sala. Kwa hivyo nguzo ya pili ya Uislamu ni kusimamisha swala tano, na hii swala tano ina mafunzo makubwa, inakwenda kumjenga mwanadamu katika mazingira yote ya maisha yake. Swala tano inakufundisha kuwa wewe ni msikivu na mtiifu, na ndio maana katika sisi sote kuwepo atakayekuwepo, lakini swala ionekane kuwa ni jamaa, lazima mmoja wetu atangulie mbele na sote tumridhie. Tukishamridhia kwamba atuswalishe swala yetu, manake huyo sasa ndiyo kiongozi wetu, anatuongoza katika hiyo swala, na sisi sote tutalipwa kwa kile ambacho anatuongoza. Na huyo anayetuongoza akituambia turukuu, ndio tunarukuu. Huu ni utii. Tuitidali, tutaitidali. Tusujudu, tunasujudu. Ukijitia ubabe kwamba huyo aliyetangulia kutuswalisha mbona ni mdogo kiumri kuliko mimi, mbona yeye ni mdogo kielimu kuliko mimi, mbona yeye sio mtu wa kimji, mshamba mshamba kaja juzi ndio aniongoze mimi, sasa mimi sitaki rukuu, wewe umesujudu. Anakwambia bwana, twende tukasujudu, wewe ndio unarukuu. Maana yake kimsingi swala yako Mungu hataikubali. Kwa hivyo swala tunajifunza utii tukiwa kwenye swala, lakini swala inatufunza umoja na mshikamano. Hivi katika jumla ya fahari alizozieleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikaa siku moja anajifakhiri kwamba utitu khamsan, mimi Muhammad nimepewa mambo matano na Allah, hakuna nabii yeyote aliyetangulia kabla yangu kapewa mambo matano hayo.
Wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, hii ardhi Mungu kaifanya kuwa ni msikiti kwangu na kwa umma wangu. Lakini pia kama nitahitaji kutia udhu kupitia ardhi inawezekana pale panapokosekana maji kwa utaratibu wa kisheria. Nyumati zilizopita hili alikuwepo. Nyumati zilizopita wakitaka kuswali, kama yeye ni mtu wa Idrissa ni Idrissa, ikimkuta dhuhuri yuko Nyang'andu au Mbondoni, inatakiwa atoke kule aje hapa kuswali. Akiswali kule swala yake haikubaliki. Akiwa Kigamboni huko Geza Ulole lazima aje Kariakoo, tofauti na hivyo swala haisihi. Lakini sisi ummati Muhammad, kama hivi ilivyo, wengi katika sisi wanakaa Kitunda, wanakaa wapi wapi, lakini adhuhuri wanapata huku, la asri huku, wakirudi isha kule. Yani mahala popote itakapokukuta swala, Mtume anasema unaswali hakuna shida yote. Kwa nini tunaambiwa sasa tukutane msikitini? Ina maana ni ule msingi tu wa kukutana, tumeswali jamaa, tumepata daraja 27, tukimaliza hapo ndio tumemaliza. Haiwezekani. Kuna siri na utaratibu na makusudio maalum. Sisi tukutane kama Waislamu, ni lazima tuunganishe nguvu yetu iwe moja. Tunapokutana hapo, kwanza kila mmoja amjue mwenzake na tujuane shida zetu. Ndio maana ya hizi swala. Haiwezekani Muislamu limemkuta jambo na yeye anatekeleza swala tano, ni muumini mwenzetu, kisha hilo jambo linakuwa la peke yake. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadil wahid. Waislamu inatakiwa tuishi kama mwili mmoja, tuwe na viwiliwili vingi, lakini roho iwe moja. Ndiyo msingi wa hizi swala tano, inatakiwa tuje kuswali. Maana yake tukiingia msikitini la kwetu linakuwa moja. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atuondoshe kila la shari, atupe taufiki ya kutafsiri kwa matendo maana ya usalimishaji wa swala tano. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ittaqullaha ta'ala wa a'dilu baina auladikum. Waislamu, nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu ni kutoa zaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka tutoe zaka katika mali zetu ili tuweze kuzilinda na kuzisafisha hizo mali zetu. Mtume anasema hasinu amwalakum bizaka wadawu mardhakum bisadaqa, zilindeni mali zenu kwa kutoa zaka na watibuni kujitibu maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Nguzo ya nne ni kwenda kuhiji Maka kwa anayeweza, kama vile ambavyo imekuja katika riwaya hii tunayoeleza. Na nguzo ya tano na ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao hivi sasa uko karibu mno, unakaribia. Wenzetu masahaba walikuwa wakipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi 6 kabla, alafu wanausindikiza miezi 6 baadaye, ndio unakamilika mwaka mzima, watu wanaishi na kumbukumbu za Ramadhani. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kuithamini na kufurahi kwa ujio wa Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya
أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جميع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وغيرهم من أصحاب رسول الله من مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رحمك بالأطفال اليتامى، اللهم رحمك بالأطفال اليتامى، اللهم رحمك بالأطفال اليتامى. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.